Shaka moja kwa moja tuanze naye Francis Mtalaki ambaye atakuwa anatuarifu kuhusiana na msako wa washukiwa wa ulanguzi wa dawa za kulevya ambao unaendelea mjini Mombasa, na ni kwamba kufikia sasa washukiwa 17 wamekamatwa ama walikamatwa jana na watakuwa wanafikishwa mahakamani hii leo. Mshukiwa Ali Punjani ambaye alitakiwa na maafisa wa polisi kujisalimisha anaarifiwa kuwa nchini India kwa matibabu, huku maafisa wa polisi wakipanga kuingia ndani ya nyumba yake huko Nyali. Francis Mtalaki, tueleze kabisa, je, uko katika makazi ya huyu bwana Ali Punjani ambaye ni mshukiwa wa mihadarati ama uko sehemu gani?
Naam, Nimrod na Hassan, nipo nje ya boma la Ali Punjani, na kama unavyokuona ni kwamba maafisa wa polisi wameendelea kushika doria zaidi ya saa 12 kuanzia jana tuondoke hapa, wapo hapa na tulipofika pia wengine wamezidi kufika, na kwa sasa tumeweza kumwona OCPD wa Nyali ameingia humu ndani, na kinachosubiriwa kwa sasa ni kamanda wa polisi katika kaunti ya Mombasa Bwana Johnston Ipara. Akifika basi huenda pande hizi mbili wakawa na mazungumzo kabla ya kuweza kuingia ndani, manake familia inataka mengi, inataka kuweza kumumunya mengi, na maafisa wa polisi wajue ni vipi wataenda kufanya msako huu, manake kama familia wanahisi kwamba maafisa wa polisi wamekuwepo hapa kwa zaidi ya saa 10 na huenda labda wakawa na tashushi hususan kwamba vitengo vya usalama vimekuwa hapa, ni kipi ambacho kimetendeka, na ili hali mshukiwa hayupo nchini. Na hilo ni swala tete ambalo upande wa familia wameweza kulalamikia, na pia imeweza kubainika kwamba ile idhini ya kuweza kufanya msako katika eneo hili haijaweza kufika katika eneo hili. Maafisa wa polisi hawakuweza kuchukua kutoka idara ya mahakama, na wanahisi kwamba mbona waje katika eneo hili na waweze kutaka mengi kuhusiana na kuweza kufanya msako, ili hali wao wenyewe hawakuweza kufanya marekebisho yao na kuona kwamba wameweza kufanya kile ambacho kinachohitajika katika katiba. Lakini pia niko na bwana Jeff Asige, wakili ambayo ni anawakilisha familia. Tueleze labda kama familia sasa mnasubiria nini? Mmekaa hapa kuanzia saa 2 saa 1 asubuhi.
Yes, tumekaa hapa tangu saa 2 asubuhi tunangojea Bwana Ipara ili afike ili msako uanze, na tutakubaliana vile hiyo msako itaendeshwa, tukubaliane modalities ya kufanya msako, na tukishakubaliana then hii itaanza. Hatuna wasiwasi wowote, sisi tuko tayari.
Iweje kwamba hakukuwa na idhini mpaka sasa na wameshaingia?
Ndiyo, hatujui kama kuna idhini ama hakuna idhini, ndio tunangojea Bwana Ipara aje. Akija atatuonyesha idhini, kama hana basi tutakubaliana vile tutavyoendelea. Na kama tunavyosema, sisi kama wawakilishi wa familia hatuna wasiwasi wowote, tuko tayari kushirikiana.
Yamemunywa hapa. Kuna swala la kisheria labda endapo mtu anataka kufanya kwa msako na amekwisha ingia ndani, huwa ni msako wa ndani ama ni wapi? Manake tayari iko kwenye boma.
Hilo ndio swali ambalo tutataka tujue Bwana Ipara akija, ni msako wa ndani ama ni wa nje? Hatujui kwa sababu hatujaona warrant yoyote, lakini tunangojea.
Asante sana kwa muda wako. Naam, huyo ni bwana Jeff Asige akizungumza nasi. Lakini kwa mapana na marefu, vita dhidi ya mihadarati vimeanza, na jinsi alivyoweza kusema bwana Ipara hapo jana ni hususan kwamba wameweza kukamata washukiwa 17 akiwemo mwakilishi wa wadi wa Bofu katika eneo la Likoni hii leo. Katika upande wa mahakama Hassan na Nimrod ni kwamba tunataraji 17 hao kufikishwa mahakamani mwendo wa saa 5 hivi. Kama taarifa tunazopokea upande wa mahakama ni kwamba mwendo wa saa 5 ndio wataweza kufikishwa mahakamani na watakuwa wanakabiliwa na mashtaka mbalimbali. Manake kuna wale ambao walipatikana na dawa za kulevya aina ya heroin, kuna wengine wakapatikana na bugizi, na wengine pia wakaweza kupatikana na pesa gushi, na hivyo basi kuna mashtaka tofauti kulingana na wale 17 waliweza kukamatwa. Lakini tukiweza kuangazia upande wa pwani nzima, maafisa wa polisi wanasema kwamba hivi vita si pwani pekee, ni katika kaunti zote 6 ambazo zipo katika ukanda huu wa pwani, na hususan katika maeneo ya hapa Mombasa. Maafisa wa polisi wanaendeleza misako katika maeneo kama vile Likoni, Kisauni na Nyali. Na maeneo ya Nyali tunaona kwamba maafisa wa polisi huenda wanawalenga wale mabwenyenye ambao Kana basi ndio wanauza madawa ya kulevya, na katika maeneo ya Kisauni kule labda ni wale washukiwa na wale ambao labda ndio wanatumia mihadarati. Na kulingana na serikali na vitengo vya usalama, wanaamini kwamba endapo watapiga vita dhidi ya mihadarati, basi kwa njia kubwa watakuwa wameweza kukabiliana na swala la utovu wa usalama. Manake wanasema kwamba vijana wengi wanatumia mihadarati, alafu vitendo kama vile tulivyoviona Jumatatu iliyopita ni kwamba wale vijana waliohangaisha wakazi katika maeneo ya Bamburi ni kwamba si vijana ambao walikuwa katika hali sawa, walikuwa wametumia mihadarati ndiposa wakawa wanazunguka na silaha tofauti tofauti wakiweza kuwahangaisha wakazi. Kwa sasa basi tutazidi kukita kambi katika eneo hili na tutawapasha mengi tu ambayo yatajiri endapo basi tutaweza ruhusiwa kuingia ndani, na tutaweza kuwafahamisha mengi tu endapo Bwana Ipara atafika katika eneo hili. Lakini kwa sasa maafisa wa polisi bado wanashika doria. Hassan na Nimrod.